Hakuna ndoa yoyote ile duniani ambayo ipo kwa lengo kubwa la kuumiza au la kuumizwa. Inafika kipindi ambacho mwenzi wako wa maisha, anaweza akawa ni mume wako au mke wako, anaamua kukuacha, labda kwa sababu ya tabia fulani ambayo anasema kwamba hawezi weza tena kuivumilia, au kwa sababu watu wamewachonganisha ili kwamba mpate kufikia kutengana. Wako watu ambao wanatamani ndoa yako iharibike ili kwamba wapate kuingia wao kwenye ile ndoa. Inawezekana akawa ni mwanamume aliye nje anayeweza kutaka mke wako mkavurugana ili yeye amchukue, au akawa ni mwanamke ambaye anataka kwamba mvurugane na mume wako kabisa muachane, alafu yeye amchukue yule mume. Sasa inapofika kipindi cha uamuzi mkubwa wa kuachana, hapa ndipo mambo huwa yanaharibika, kwa sababu watoto watakuwa katika mgongano mkubwa sana, watakuwa katika kipindi kibaya sana cha maisha yao endapo mtakuwa tayari mmeshakuwa na watoto. Ila pia na wewe katika kumbukumbu zako utakuwa unaathirika endapo utakuwa haujakuwa na watoto ila mkaamua kuachana, utaathirika pia kimawazo, kwa sababu ni hatari kubwa kuingia kwenye mahusiano ya ndoa alafu ukatoka tena kwenye ile mahusiano ya ndoa. Wengi wetu wanafikiria kwamba ni jambo rahisi sana kuingia kwenye mahusiano ya ndoa, mkafanya mikakati zote za serikali, halafu mkafanya na sherehe kama vile tunavyofanya katika baadhi ya nchi zetu za Afrika. Wazazi wote wamejua, viongozi wa dini wamejua, jamii yote inajua kwamba huyu na huyu ni mume na mke, halafu baadaye mkaamua kuachana. Inaumiza sana kwa sababu hata gharama pia zinazosindikiza ule mchakato ni kubwa sana. Ila swali linabaki, nifanye nini mwenzi wangu anapoamua kuniacha? Kitu cha kwanza ambacho ukifanya anapoamua kukuacha, tafuta kujua ni kwa nini anataka kukuacha. Kwa sababu kunafika kipindi ambacho mtaachana, ila utataka tena kuingia kwenye mahusiano ya ndoa na mtu mwingine. Ila ikiwa haukujua kwa nini uliachika, ikiwa haujui kwa nini ndoa yako ya kwanza inataka kuharibika, basi kuna vitu viwili ambavyo vitatokea. Kitu cha kwanza, hauwezi kujua utaishije katika ndoa yako itakayofuata. Pili, huwezi kujua wapi kwa kurekebisha endapo haukutaka kujua ni kwa nini unataka kuachika. Wakati mwingine unaweza ukaichukulia poa tu, unaambiwa kwamba mimi ninataka tuachane, unasema okay, kama unataka kuachana kesho tuende kwenye serikali, kila mtu achukue talaka yake, au tuwaite wazazi tukaandike nikupatie talaka yako, unaichukua tu poa. Kuna watu wa aina ile ambao kabisa ni hawana moyo ule wa huruma au hawataki hata kujua nini kinachoendelea. Ukimwambia tunaachana, tunaachana, hakuna shida. Ila mimi ninakwambia kwamba kitu cha kwanza ambacho kifanye utakapopatwa na tatizo hili, sababu ni tatizo, lazima ujue ni kwa nini unataka kuachana. Mnataka kuachana. Kwa nini unataka kuachika? Ni nini ulichokifanya ambacho kinataka kusababisha ndoa yako ifanye nini? Iharibike. Baada ya kujua hivyo, tafuta suluhisho. Tafuta suluhisho. Na katika kutafuta suluhisho kuna baadhi ya njia ambazo zinatumika katika kutafuta suluhisho katika matatizo ya migogoro ya nyumbani. Kitu cha kwanza ni wewe na mwenzi wako. Inawezekana wewe na mke wako au na mume wako mnaketi, mnayazungumza mawili matatu, ni hivi, ni hivi, ni hivi, ni hivi, nimeona mimi siwezi tena kuendelea. Ukajua sababu zote, alafu mkatafuta suluhisho, mkasameheana. Endapo msamaha utakosekana kwa sababu mlikuwa ninyi wawili peke yenu, tafuteni watu wawili ambao watakuwa karibu yenu, kama vile wazazi, kama vile marafiki ambao mnaweza kuwaheshimu. Kuna nchi zingine ambazo kuna baba au mama wa ndoa mkawaita. Tatizo kubwa sana kwa sababu wengine utawakutana wanaohusika ni wale watu wenu wa karibu, akina wale baba wa ndoa, wale mama wa ndoa, nao wanahusika katika kuangusha ile ndoa yenu. Sasa kitu cha kufanya, watafuteni wale watu wa karibu ambao mnajua kwamba hawa wanaweza wakatusaidia kupata suluhisho. Na miongoni mwa watu wanaostahili kutafutwa, wa kwanza ni wataalamu wa masuala ya mahusiano ya ndoa, wa pili ni viongozi wa kidini, lakini isitoshe wa mwisho ni viongozi wa kiserikali, kwa sababu Viongozi wa kidini wanatangulia katika kuleta suluhisho ambalo ni la kiroho sana, ili kwamba watu wafikie kuelewana, ila inafika kipindi ambacho inashindikana, waendeeni wataalam sasa wa mahusiano ya ndoa, kwa sababu wakisikiliza tatizo wanaweza wakaleta suluhu linalodumu pia, baada ya kuwasikiliza viongozi wa kidini kama ninyi ni wanadini. Lakini endapo haitakuwa ninyi ni wanadini na mmekosa kuwafikia wataalamu wa masuala ya ndoa, au kama mmewafikia wote wale alafu ikashindikana, kitu cha mwisho ni kuingia kwenye serikali. Sikiliza nikwambie kitu mpendwa, sio vizuri kuendelea kukaa katika mahusiano ambayo yanaendelea kukuumiza, kwa sababu kitu kibaya sana ni kuishi katika unafiki kwa sababu ya kuwafurahisha watu wanaowazunguka. Sio vizuri, kwa sababu unamkosea Mungu baada ya kujikosea wewe mwenyewe kwanza na baada ya kumkosea yule mtu mwingine. Kwa kuishi na mtu ambaye huwezi kumpenda, huwezi kumthamini, ni dhambi kubwa sana, kwa sababu ukiona kwa mfano katika dini ya Ukristo, Biblia inasema ya kwamba mpende mke wako kama vile Kristo alivyolipenda kanisa lake akajitoa kwa ajili yake. Sasa ukiwa na mtu ambaye huwezi weza kumpenda ni tatizo kubwa. Lakini pia kwa wanawake wanaambiwa, enyi wake watiini waume zenu. Ukiwa na mume ambaye huwezi kumtii, nalo ni tatizo kubwa. Ikishafika kipindi cha kwenda kwenye serikali sasa, ndo ninasema ya kwamba endeni kwenye serikali ikawasaidia. Unajua serikali, hata serikali yenyewe inatafuta kwanza suluhisho kwanza la kudumu kabla ya kuwapeni talaka, kabla ya kuwaruhusuni kupata talaka. Baadhi ya serikali zinatafuta kwanza uwezekano wa majadiliano wa kuunda msamaha ili kwamba mpate kusameheana. Ikiwa itashindikana, mmepitia kwenye njia zote, ushauri wangu ni kwamba usiendelee kukaa kwenye mahusiano ambayo huwezi kuyamiliki, mahusiano ambayo hayawezi kukupatia furaha. Nilitangulia kwenye mwanzo nikisema hakuna ndoa iliyofanywa ili kwamba iwe chanzo cha kuumiza mioyo, iwe chanzo cha kupoteza furaha ya wenzi walio kwenye taasisi ile ambayo inaitwa ndoa. Sijui wewe unakwama wapi na ni nini ambacho kinawakwamisha kwenye ndoa yenu. Ni wakumbusheni ya kwamba mafanikio ni haki ya wote, mnaweza kutimiza pia malengo yenu ya kukaa pamoja na kujenga tena amani. Nitafurahi sana kusoma kwenye comment. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare ili uwe wa kwanza kupata masomo yetu. See you. Lakini jifunze.